2006 wa ligi kuu ya NBC. Kama nilivyosema hapo awali, kati ya Azam FC ambao ni wenyeji kwenye uwanja wa Azam Complex pale, ambao watakwenda kuwakaribisha Simba Sports Club. Wakati tuna subiri mwalimu wa Azam FC aketi hapa, niwakumbushe kwamba kuna taarifa njema kutoka benki ya NBC ambao ndio wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC kwamba sasa hivi unaweza kupata tiketi za michezo ya ligi kupitia kwa mawakala wao ambao wamesambaa nchi nzima. Utakwenda tu kwa wakala ukiwa na pesa yako, basi unaweza kupata tiketi ya kuhudhuria mchezo wote wa ligi kuu ya NBC. Hizo ni taarifa kutoka NBC, na niendelee kuwasisitiza watu kuzidi kujitokeza viwanjani, kuziunga mkono timu zao kwa sababu mashabiki ni sehemu muhimu sana ya matokeo ya klabu yoyote ile. Tayari kocha wa makipa wa Azam FC Idi Abubakar ameshafika hapa akiwa ameongozana na nyota wa timu hiyo Lusajo Mwaikenda, ambao wanakwenda kuzungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Mwalimu, ni mchezo wa nyumbani dhidi ya bingwa mtetezi Simba Sports Club. Maandalizi yalikuwa ya aina gani? Karibu sana.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama mpaka siku ya leo, na vile vile kwa upande wa timu mpaka leo tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho. Tumefanya mazoezi asubuhi kwa sababu tunaamini jioni tunaocheza nao, kwa sababu sisi tupo nyumbani, wanaweza kutumia uwanja wa pale tunaochezea mechi kesho. Tumewachia hiyo nafasi ya kuja kufanya mazoezi pale, lakini sisi tumemaliza mazoezi yetu vizuri kabisa, na tunawaheshimu Simba kwamba ni mabingwa watetezi. Vile vile katika ligi hii wapo nafasi ya pili, wapo katika performance nzuri na vile vile wana wachezaji wazuri. Tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tunacheza na timu ambayo ipo strong kabisa, lakini kwa maandalizi yetu sisi tupo tayari kupambana na Simba Sports.
Asante mwalimu, niwakaribisha wanahabari kwa maswali. Maswali kuelekea mchezo wa kesho, karibu. Sogea pale kwenye kipaza sauti ili uweze kusikika vema.
Yes, mwalimu. Kwenye kikosi cha Azam mchezo uliopita mmetoka kupoteza, na moja ya malalamiko ya mashabiki na watu ni kwamba eneo ya goalkeeping halijawa sawa, hasa kwa Selula na kuna nyakati akipata nafasi Kigoma. Mmejipangeje katika eneo leo la goalkeeping? Kuna errors nyingi sana msimu huu wanaonekana wanafanya Selula pamoja na Mathias Kigoma.
Kwanza sisi kama technical bench tumepoteza mechi iliyopita, tumepoteza wote wachezaji 11 waliocheza waliokaa nje na timu nzima. Hatuwezi kwamba kusema mchezaji fulani ndio kakosea amepoteza au mchezaji fulani, hatuwezi kufanya hivyo, ila yale tuliyofanya ambayo hayajatupendeza kama technical bench katika mchezo wetu na Mbeya City ambao tumecheza ugenini, tumeyatoa, tumechukua vile vitu vizuri ambavyo wamevifanya wachezaji wetu kama technical bench ambao tunaingia navyo katika mchezo huu wa leo.
Swali la pili, yes. Tafadhali shika kipaza sauti hapo uweze kusikika vema.
Mwalimu, labda mmekuwa hamna rekodi nzuri mnapokutana na Simba katika mara zote ambazo mmekutana nao. Msimu uliopita mliambulia sare kwa michezo yote miwili, mchezo wa raundi ya kwanza na mchezo wa raundi ya pili. Msimu huu mambo yamekuwa sio mazuri kwenu. Pengine mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnakwenda kuivunja hiyo rekodi ambayo Simba amekuwa akitamba nayo, lakini pia kujihakikishia nafasi nzuri katika kumaliza malizia mechi ambazo zimebakia ama zingine katika ligi kuu?
Tukienda kwenye rekodi, nadhani labda mwandishi umesahau kwamba mara ya mwisho sisi tumecheza na Simba Zanzibar nusu nani kwenye fainali, wametufunga kwa penalti, lakini tumecheza katika performance nzuri, na vile vile Simba washakuja nyumbani mara tatu na mara tatu zote draw, hawakupata ushindi. Kwa hiyo kwenye rekodi tupo hivyo, na leo tunaingia kupambana nao kujua kabisa kwamba kweli kwamba walikuwa na mfululizo wa kutufunga, lakini mimi nasema yote kwa yote kwamba dakika 90 katika siku ya kesho katika mchezo wetu ndio zitakaamua nani mshindi.
Kwa kuongezea hapo hapo kocha, labda mngetuambia changamoto ni ipi ambayo inafanya Azam ishindwe kujiwekea uhakika wa at least kumaliza nafasi ya pili au kuchukua hata ubingwa. Lakini pia mashabiki wamekuwa wakilalamika sana kwamba mnafanya usajili mzuri lakini bado mambo yanakuwa ovyo. Labda changamoto ni ipi ambayo in general ambayo inawafanya kila siku muwe pale pale, yani mshindwe Kusogea mbele. Changamoto ni ipi? Kikosi kizuri, walimu wazuri mliowaondoa, kuna wengine wapya wamekuja. Tulitarajia kwamba labda walimu waliokuja kutakuwa kuna mabadiliko tofauti na wale ambao walikuwepo awali, lakini mambo ni yale yale. Sasa shida ni nini Azam kwenye kikosi?
Swala la kuondoa walimu, huyu naye ni mwalimu, kwa hiyo hawezi kulizungumzia sana hilo kwamba waliondoka.
Tulizungumzia hapa.
Zungumzia kiufundi, changamoto ziko wapi?
Napenda kuzungumzia kwenye swala la changamoto. Ukizungumzia changamoto, mechi zote zina changamoto, hata ambazo tumeshinda zina changamoto. Tulishinda tukawafunga wenzetu, nao vile vile wamepata changamoto. Lakini kubwa zaidi napenda kuzungumza kwa waandishi wa habari wote kwamba hii ni ligi bora. Leo unaenda kuitizama mechi ya Prison anaenda kucheza na Mbeya Kwanza. Wewe mwenyewe unaona kuna kitu kabisa timu zote mbili zinatafuta. Lakini ukizungumzia changamoto, mwaka jana tumecheza ligi mpaka sasa hivi tushajua nafasi ya kwanza kachukua nani, nafasi ya pili kachukua nani, nafasi ya tatu kachukua nani. Mpaka sasa hivi sisi tupo katika nafasi ya tatu, lakini kuna timu tatu zinatufukuza. Kuna Kagera Sugar, kuna Mbeya City, kuna Geita na sisi wenyewe Azam tunaitafuta nafasi hiyo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba ligi ina changamoto ya ubora. Kwa hiyo ndio maana sisi hata tunaenda kucheza na Simba leo hatusemi kwamba tunaenda kucheza na Simba, tunaenda kucheza mechi rahisi. Tunaenda kucheza mechi ngumu ambayo tunahitaji kupata pointi tatu. Lakini yote kwa yote ligi ya msimu huu ni nzuri sana kwa sababu kila timu inataka matokeo kwa mechi yake.
Asante mwalimu. Swali la tatu pale. Yes.
Kocha, nikurudishe kidogo kwenye mchezo wenyewe. Nataka utuambie kiufundi tunaenda kucheza mchezo wa aina gani, kwa sababu ukiangalia hampo nafasi ambayo ni salama sana, kwa sababu timu ambazo ziko chini yenu, kama mtapoteza mchezo wa Simba.
Kwanza nachukua nafasi hii kuwakaribisha wapenzi wote wa Azam FC waje kuishangilia timu yao, kwa sababu katika ligi yetu hii ndio mechi kubwa vile vile ambayo wenyewe wanaita Mzizima Dabi. Na mpira tunaenda kucheza leo, tunaenda kucheza mpira wa ushindani kabisa, na ni kesho, mpira ambao kila mwananchi, kila mpenzi wa soka hapa Tanzania anajua kabisa wanapokutana Azam na Simba type yetu inafanana, wanaweka chini, tunaweka chini.
Kesho.
Kwa hiyo waje kuona burudani, lakini mechi ya ushindani.
Swali la mwisho bonus.
Mwalimu, mashabiki wa Azam wamekuwa na maumivu kwa kipindi kirefu sana. Wanachohitaji kujua ni kwamba Azam ina wachezaji wengi wenye quality ambayo the same na timu za Simba, the same na timu ya Yanga. Lakini kwa aina ya matokeo ambayo mnapata, kwa aina ya style ya uchezaji ambayo mnakuwa nayo, lakini pia kwa aina ya mabao ambayo mmekuwa mkiconcede, ni tofauti na vile ambavyo mashabiki walikuwa wana expect. Tunachohitaji kujua kiufundi, nini shida ya aina ya uchezaji wa Azam, ya aina ya matokeo ambayo mnayapata kutokuwa mzuri kama vile ambavyo mashabiki walikuwa wanaamini baada ya kufanya usajili.
Mwalimu ameshajibu hilo swali, ameelezea ugumu wa ligi msimu huu. Tunaomba swali jingine.
Nahitaji kusikiliza nini?
Tunaomba swali jingine la pili, swali la bonus. Nilitoa bonus. Yes. Ameshaelezea hilo swali.
Yes, hali ya majeraha katika kikosi cha Azam nataka kupata kujua ni wachezaji gani ambao mnakwenda kuwakosa katika mchezo.
Wachezaji tunawakosa ni wachezaji wawili. Tunamkosa Paul Peter ambaye kwa sasa yupo South Africa anapatiwa matibabu, lakini na Idi Nado ambaye kashaanza mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kurudi uwanjani.
Asante mwalimu. Sasa tumpishe hapa Lusajo na yeye aweze kutupatia ujumbe